E bwana, kwenye NBC Premier League hii leo kulikuwa kuna michezo kadhaa na big match ilikuwa ni ile kati ya Wekundu wa Msimbazi iliyokutanisha Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Namungo, ambapo Wekundu wa Msimbazi walikuwa ugenini kule Ruangwa katika uwanja wa Majaliwa, na mechi hiyo imemalizika kwa sare ya bao 1-1. Na Simba ndio walikuwa kwanza kupata bao kupitia kwa mshambuliaji wao hatari Jean Baleke, na mpaka sasa kwenye ligi amefikisha bao 8, na bao la kufutia machozi hilo la Namungo likifungwa na mshambuliaji wao Hassan Kabunda, na mechi imemalizika hivyo kwa sare ya bao 1-1. Na msimamo wa ligi kuu NBC Premier League mpaka sasa ni kama ifuatavyo, ni kwamba namba 1 Dar es Salaam Young Africans akiwa na pointi 68 katika michezo 26. Namba 2 ni Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba wakiwa na pointi 64 katika michezo yao 27. Tunaweza kusema draw hii ya Simba dhidi ya Namungo imeendeleza kufifisha ndoto za Simba katika kuwania ubingwa, kwa sababu kama iwapo Dar es Salaam Young Africans watashinda katika mchezo wao wa kesho dhidi ya Singida Big Stars kule Liti, watajihakikishia nafasi nzuri sana ya kutoa ubingwa, kwani watafanya tofauti ya pointi kuwa pointi 7 katika michezo mitatu iliyobakia ya ligi kuu, na kama watashinda michezo miwili basi rasmi klabu ya Dar es Salaam Young Africans watakuwa mabingwa watetezi wa ubingwa wao wakiwa ni mara ya pili mfululizo wanaochukua. Na mara baada ya mechi hiyo kumalizika kupitia kwa afisa habari wa Simba na si mwingine Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram, leo bwana tumesema tuseme kama amekosa cha kusema afisa huyu habari, na ametoa caption fupi tu kuhusiana na hiyo sare aliyoipata dhidi ya Namungo. Ahmed Ally anasema hivi, tunaendelea na mapambano kwenye mechi zilizobakia. Ameishia hivyo, yani inaonyesha jinsi gani ambavyo ameumizwa na hayo matokeo, hiyo sare dhidi ya hao Namungo. Na kinachoonekana katika mechi ile ni kama kocha Robertinho alikuwa anajiandaa sana na mechi dhidi ya Azam katika mchezo wa robo finali wa nusu finali katika kombe la Azam Federation Cup, kwani hata selection ya kikosi ilikuwa inadhihirisha zaidi kwamba hawana uhitaji sana na mechi ya leo dhidi ya Namungo, kwani hata selection ya kikosi ilikuwa imedhihirisha hivyo kwamba nyota wale muhimu sana wa klabu ya Simba walikuwa hawapo kabisa katika kikosi, na tuseme kama ilikuwa ni wale ambao walikuwa wapate nafasi ndio walianza katika mechi dhidi ya Namungo. Sasa kwa sare hiyo walioipata, tunaweza kusema matumaini ya ubingwa kwa upande wao tunaweza kusema ni 20% kwa 80 kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hiyo sare walioipata Simba na harakati za ubingwa wa NBC Premier League hivi sasa unavyoendelea. Pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana.